Hizi nguzo tano. Sadisan, as-sujudu ala al-a'dha'i as-sab'a, kusujudu juu ya viungo saba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowafundisha masahaba wake sujud akataja hivi viungo saba. Kiungo cha kwanza ni aljabha, bapa. Wasema katika hadithi wa ashara ila anfihi. Mtume sallallahu ametaja bapa lakini akaishiria pua yake. Na wengi katika watu anaposujudu pua yake haigusi chini, na yule ambaye katika sujudi yake pua yake haigusi chini haja sujudu. Yoyote anayesujudu pua yake asigusishe chini, huyo haja sujudu. So Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja aljabha wa ashara ila anfihi, akaishiria katika pua yake. Kwa hivyo ni lazima pua iguse ardhi wakati unaposujudu. Wachungulia nini huko nyuma? Kuna baadhi ya watu akisujudu utafikiri achungulia nyuma kuna nini? Makosa. Kwa hiyo as-sujudu ala al-a'dha'i as-sab'a. Bapa ni moja, sio? Kisha viganja viwili ngapi hizo? Tatu. Sawa. Kisha magoti arukbataini ngapi hizo? Tano. Kisha huku chini kwenye matumbo ya mguu baada ya vidole hapo, awe vidole vyako vielekea qibla, si kusimamisha vidole, vidole vielekea qibla, kwa asukume miguu yake chini. Pia hivi ni viungo viwili, vyote vinakuwa ngapi? Saba.